Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikufundishe kitu. Leo jifunze kumwamini Mungu. Ni kweli unaishi hapa duniani, lakini haujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Unaishi hapa duniani, lakini hujui unalindwa na nani, namna gani, saa ngapi na kivipi. Unashangaa umeamka, unaenda kwenye shughuli zako, unarudi, unalala, maisha yanaendelea. Hujui ni wangapi wanakuwazia mabaya, hujui ni wangapi wanataka uanguke, hujui mishale mingapi imekuja, hujui chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa baada ya kutafakari hicho, wewe unaona Mungu wako anakusaidia kwa jinsi gani? Unachotakiwa ni kuanza kurudisha utukufu kwake, na njia pekee ya kurudisha utukufu ni lazima urejelee kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 10 wa 27 inasemaje? Kwa sababu neno hili ndio litakupa picha halisi ya kitu gani au maelekezo gani Yesu ambayo ameyatoa kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako, ili uweze kuwa ni mtu ambaye utafanikiwa sana hapa duniani. Anakwambia dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kwa kwanza lazima watazame yatima na wajane. Hao ni watu ambao hawana msaada wowote, ni watu ambao hawana chakula, hawana kinywaji, hawana chochote kile. Lakini pia ujilinde na dunia. Ina maana dunia ina mambo mengi, kuna vitu vinakushawishi, kuna mambo yatakulazimisha umwache Mungu, kuna mambo yatakupeleka ndivyo sivyo. Hayo yote ni Mungu anahitaji ujilinde nayo ili asije yakakupotezea utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Unaweza ujitoe kwa yatima, wajane, uwasaidie vizuri, lakini kama bado umeshikilia dhambi, umeshikilia mambo yasiyofaa, bado unakuwa hujakamilika. Kwa maisha yako hapa duniani, ukiweza kuzingatia haya mawili ambayo Yesu Kristo amekuonesha, basi nakupa uhakika maisha yako hautoumia. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.